Yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, taqwa, ucha Mungu. Kuna mshairi wa Kiarabu aliwahi kusema akasema, hal lidhunubi saghiraha wa kabiraha fahuwa tuqa. Aliulizwa kuhusu ucha Mungu, ucha Mungu ni nini? Actually tunahusiana sana ucha Mungu, ucha Mungu, lakini ni nini? Akasema acha madhambi makubwa na madogo, huo ndio ucha Mungu. Fasna kamashi fawqa al-ardi yahdharu ma yara, and then ishi kama mpita njia. Kamashi fawqa al-ardi, kama mtu anayepita kwenye njia yenye miba. Yahdharu ma yara, anakuwa na tahadhari kwa kila anachokiona. Yani mfano wa kwamba acha madhambi makubwa na madogo, unatakiwa uwe na mfano wa mtu ambaye anatembea kwenye ardhi yenye miba. It means anatahadhari kwa kile ambacho anakipitia mbele. La tahqiranna saghiratan, usidharau jambo dogo. Innal jibala min al-asa, hakika jabali mlima umetokana na changarawe ndogo ndogo. Mbuyu umeanza kama mchicha. Shairi zuri sana likielezea uchamungu ni kitu gani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. And then leo alhamdulillah, nadhani tunaendelea na kozi yetu, kipengele cha sifatul huruf. Nadhani alhamdulillah tumesoma tayari sehemu tatu katika sifa zenye positive and negative, sifa zinazokinzana. Okay, huyu aseme usile, huyu mwingine aseme nakula. Okay, hizi ndo sifa zenye opposite, positive na negative. So leo Allah akipenda, insha Allah tutaingia sifa nyingine, lakini kwanza tuiangalie kwa vizuri sifa tuliyosoma jana, herufi nzito na nyepesi. Herufi nzito na nyepesi, kisha insha Allah tutaendelea mbele. Nitatumia mfumo wa picha katika kozi hii ya herufi nzito na nyepesi, and then insha Allah tutatumia kitabu tena baadaye tukiwa tunaendelea kozi kipengele kinachofuata. Sihitaji kabisa mtu alale hata kidogo, ili tumalize pamoja kama tulivyoelewa alhams and aljahar, tukaja ashidda, rakhawa and tawassut, tukaja isti'la, istifal. Ndio tuko hapo. Bismillah, tukiongelea isti'la and istifal, subhanallah, afwan. Oh my God. Okay. Isti'la tulisema ni muinuko au Kiarabu English wanaita full mouth. Kiswahili tunasema herufi nzito. Yeah, okay. Tunaenda taratibu na tutumie picha hapa kuzielewa herufi nzito. Tumeshatoka kuzichuja herufi mpaka sasa hivi herufi zote katika Qur'an zina sifa tatu tatu. Kila herufi ina sifa tatu mpaka tuliposoma. Sasa tuje hapa katika sifa ya herufi nzito na nyepesi. Kuna maneno ambayo nilitaka mfanye mazoezi. Maneno ambayo nilitaka mfanye mazoezi lilikuwa ni neno linaitwa fatir. Afwan. Sasa kuna hilo lingine hapo juu, fatir na fatir. Nadhani ndo hilo. Nitafute hapa mara moja. Okay. Afwan. Tuendelee kwanza. Fatir na fatir. Lingine lile lilikuwa ni taliona mbele hapa.
Tofauti yake sio tu kwamba inabadilisha tu tofauti wa maneno, bali na maana pia inabadilika. Maana ya fatir na fatir ni tofauti. Pia kuna neno hapa linasomeka qanata, qanata. Hii qanata zito lake linasomeka qanata. So tofauti ni herufi moja tu hapa ambayo ni to na neno la kwanza lina ta. Hii tofauti ndogo, qanata maana yake ni kutii, alafu qanata ni kukata tamaa. Si vitu viwili ni neno ambalo limetofautiana na herufi moja, sio herufi kwanza. Haya maneno yote hii ta na to zinapishana katika sifa moja ambayo ni hii herufi nzito na nyepesi. Herufi nzito na nyepesi zimekuja kupishana hapa. Huko mwanzo tokea tunatoka nazo alhams and aljahar, sidhani kama zimepishana. Ashidda, rakhawa and tawassut zikakutana kwenye ajidu qatwin bakat, I think, and that fahathahu shakhsun sakata. Yeah, na lile neno ambalo okay. Cha muhimu hapa qanata na qanata linatenganishwa na sifa moja. Sifa hiyo hapa inachokuja kutenganisha ni nzito na nyepesi. Namna gani utaidhibiti herufi nzito uibakishe nzito? Herufi nzito haiangaliwi tu herufi ikiwa na sukuni, hiyo tuiache kwenye ashida, rakhawa, tawassut. Tukiongelea herufi nzito ni popote pale unapoikuta na kuitamka. Qanata ametii, lakini qanata amekata tamaa kama sikosei. So ni herufi moja ambayo limetofautisha maana. Ni ipi sifa hiyo ambayo ukiisoma unaona tofauti ya haya maneno mawili? Ni moja. Hizi herufi mbili zote zinatoka sehemu moja, ta na to zote zinatoka kwenye ncha ya mdomo, ncha ya ulimi ikiwa imeenda kugusa juu, lakini tofauti yake ni ndogo sana. Katika maneno mengi pia, mfano neno lingine tin, ukisema tin na twin ni vitu viwili tofauti. Twin ni udongo kama sikosei. Tin hili ni tunda nadhani. So just imagine tin na twin, tayari kuna tofauti hapo, na sisi tulivyokuwa tumezoea kusoma bila kuzichunga hizi sifa za herufi. Kwa hiyo inaweza kukufanya sio tu kwamba umebadilisha maana, bali na kitu chenyewe kimekupelekea umepata madhambi. Haikumaanishwa hivyo, lakini wewe umekisoma hivyo kwa tofauti ya sifa moja tu kuiondoa ndani yake, zito na nyepesi. Ta and ta. So tunaongelea hiyo sifa, tunaongelea ni isti'la and al-istifal. Isti'la mwinuko, herufi nzito. Istifal herufi nyepesi. Okay. Isti'la and istifal, herufi nzito na nyepesi. Tukitaja isti'la tunamaanisha mwinuko wa sehemu ya nyuma katika ulimi kupanda juu. Kuna vitu vitatu ukiwa unatamka herufi hii ya isti'la. Kwanza, mwinuko wa nyuma unatokea, sehemu ya nyuma inainuka kupanda juu. And then sehemu ya pili ni katikati kuna shuka chini. Tukiongelea isti'la, herufi nzito, ni vitu vitatu vya kuzingatia ndani yake. Cha kwanza, sehemu ya nyuma. Mfano ni tufanyie mfano kha, akh. Sehemu ya nyuma inapanda juu. Sehemu ya pili ni sehemu ya ulimi wa kati unakuwa chini, unabinuka kushuka chini. Na sehemu ya mwisho ni sehemu ya kwenye koromeo, huku kinasogea nyuma. Sehemu ya koromeo inasogea nyuma kidogo, na hii ni automatically inakuwa hivyo, automatic yenyewe tu ukiwa unatamka hiyo sehemu inaenda hivyo yenyewe, hiyo hata tuifanyie mazoezi, yenyewe tu inajijua kwamba hapa nasogea. Akh, as, ab, agh, ato, aqo, adh. Hizi ni herufi nzito. So vitu vitatu vya kuzingatia katika kuitamka herufi nzito. Kwanza, ulimi wa nyuma. Tunaangalia sana ulimi wa nyuma, sio ulimi wa mbele. Kuna herufi ulimi wa mbele unapanda juu, lakini sio herufi nzito, ni ulimi wa nyuma. Akh. Ulimi wa kati unashuka chini, sehemu ya koromeo inasogea nyuma kidogo nayo. Hiyo ndio herufi nzito. So karibia herufi zote zinakuwa na umbo kama hili hapa katikati. Au, au, akh, katikati. Tunaongelea hapa katikati, hapa kunakuwa kumekaa kama kijiko hivi. Hiyo kijiko, kibakuli, inakuwa umbo kwamba hapa kuna kambonyeo fulani. Okay. Huu ulimi wa hapa unashuka chini, wa nyuma unapanda. Okay. Lakini huku kwenye ncha inategemea makhraji ya herufi. Kung'ata hivi kama ilivyong'atwa ulimi hapa, hii ni dha inatoka hapa. Okay. Lakini hapa katikati zote zinakuwa na space kama hii. Herufi nzito ambazo zipo ngapi? Herufi zipo saba. Khasun, dhaghtu, qadhu. Kha, khair. Try kuja kuisoma kha, inatoka khair, sio khair. Ikitoka kha, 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 hiyo ni nyepesi, inatakiwa itoke nzito ambayo ni khair, kha, khair, herufi nzito ya kha. And then tuje na istifal. Istifal yenyewe ni mserereko nyepesi, kushuka. Okay. Maneno yote haya yanatumika kitu kikiwa chepesi. Okay. So kitu kikiwa kushuka inaitwa istifal Kiarabu, na hii pia tuliiongelea yenyewe katika kuielezea istifal. Sehemu yake ya hapa katikati kwenye kinywa inakuwa imebaki ndogo hivi, inakuwa ni space ambayo ina make kitu kama si niseme smile, yani hapa hewa yake haikabwi popote, inabaki kutoka vizuri kimserereko, yani yenyewe ulimi wako hauinuki sehemu ya nyuma kama ilivyokuwa zimeinuka zingine huku, yenyewe inabaki kote, kuna nafasi ya kupitisha hewa hapo katikati kunakuwa kawaida. Okay? So karibia zote na zenyewe zipo kwenye muundo huu. Ondoa herufi ra ambayo tulisema ra yenyewe ina sifa ya kuwa nzito au lam, lakini a little room as possible, kwamba hapa katikati kunakuwa na kichumba ambacho chenyewe kiko empty, hakuna mwinuko popote wa nyuma. Ulimi actually ukirelax hapa katikati unakuwa na kitumbo hivi. Jaribu kutamka tu hata sin has. So ulimi una kamuinuko fulani hapa katikati, aj, ai, ya, ya. So ukitamka ulimi unakuwa hivi, it means hapa kuna nafasi kinapatikana kama haka ka nafasi hapa, na hakuna mwinuko popote. Hii ni herufi nyepesi. Ukiwa unaitamka herufi hiyo, hichi kinafasi kinachokuwa katikati hapa, hichi kinafasi kinachokuwa hapa, kwa kuwa haupati tabu popote, lips zako nazo zinakuwa zimerelax kama hivi, zimejiachia tu. Alhamdulillahi rabbil alamin, zinakuwa Haziteseki kwamba umedhibiti huku kho zijivuruge hiyo shape. Lakini ukitamka ra, ondoa herufi ra ambazo ukiziangalia huku juu zimetiliwa kala ya blue nadhani. Herufi za istifal ni hizi zote huku juu, unaziona hizi? Ra ni sifa ya muda, lam hata alif pia. Alif madda tuliongelea. So ondoa hizi zote hapa. Ondoa ra, lam na alif. Alif madda inakuwa nzito ikiwa herufi inayoivuta ni nzito, tukumbuke hilo. Kwa ondoa alif, lam na ra, kwa sababu zenyewe ni sifa za kujitegemea. Kuna muda inakuwa nzito, kuna muda inakuwa nyepesi. Lakini zingine zote ukizitamka a, ba, ta, tha, ja, ha, kinywa, lipsi zenyewe zinakuwa legevu, hazina tabu. Ukifika kwenye kho zinabadili shape kukaa kama mviringo hivi. Hii ni herufi nyepesi, na hapa ndo unapata tofauti ya to na ta. Angalia kinywa chako ukiwa unatamka herufi to, kinatakiwa kiwe mfano wa hii shape hapa. To ulimi wake wa ndani uko hivi, lakini ta ulimi unakuwa hivi. Zote zinakwenda kutoka hapa kwenye ncha ya ulimi kugusa sehemu ya juu ya kinywa, sio kwenye jino pia, ni sehemu ya fizi. Ta na to, lakini ulimi wa to hapa katikati kunaweka kitu kama kijiko, and then sehemu ya nyuma inasogea mbele juu. So ukiangalia hapa, hii ndio tunayoisemea sisi hichi kipengele kwamba hapa kumeshuka chini alafu hapa kumeinuka. Huu muinuko huu ndio tunauita isti'la. Isti'la, herufi nzito ambao kwenye taa yenyewe haipo, yenyewe kwenye taa imeshuka chini. Hii ndio inaitwa hii ya huku ni istifal, lakini hii kwenye ta ni isti'la. Ta istifal, ta isti'la. Nadhani tuko pamoja hapo. Alhamdulillah. So leo tuendelee mbele, nadhani kama itakuwa imeeleweka kwa hapo kwenye isti'la na istifal. Ilikuwa ni marejeo ya darsa la jana, na sio jana. Hii darsa ya isti'la istifal tumeianza mwanzo wa kitabu kabisa. Maswali mengi yaliulizwa, tumefanyia mtihani wake tayari, lakini ni katika sifa za herufi mojawapo ni hiyo, na tumeikuta tena mbele. So leo tusome darsa ya leo ingine, nipate kichwa cha habari cha kuweka kipya, kisha tutakuja kwenye maswali. Bado dakika ni zangu. Al-itbaq, kitu kingine hichi kinaitwa itbaq na infitah. Itbaq na infitah, hii ni sifa ya mwisho katika Quran. Sorry, hii sifa inayofuatia moja, idhlaq na ismat. Hii sifa ni katika hatutoisoma hapa, tutaipitia tu maana yake, kwa sababu yenyewe ni katika lugha za Kiarabu, sio ndani ya Quran. Katika lugha ya Kiarabu hizo sifa zina matamshi yake kuyafanya yawe mazuri zaidi, lakini kwenye Qur'ani haitumiki hiyo sifa. Okay? Kwa hii ni sifa ya mwisho katika sifa zenye positive na negative, mawazo hasi na mawazo chanya, sifa zinazokinzana, itbaqo na infitah. Itbaqo ni nini? Kilugha itbaqo ina maana ya kushikamana. Kitu kushikamana tunasema ni hivi, wa'tasimu bihab, shikamaneni, au hivi vitu vimeshikamana. Kisheria ni kushikamana kwa ulimi katika paa la juu ya kinywa wakati wa kutamka herufi hizo. Katika Qur'an ukisema itbaqo inamaanisha kushikamana kwa ulimi kwenye paa la juu la kinywa wakati wa kutamka herufi, basi ulimi wako unakuja kushikamana na paa la juu. Hizo herufi tunaziita herufi nzito zaidi. Yaani hii nayo imekuja kabla tuliposema alhams aljahr, kisha tukaingia sasa kiundani zaidi ashida, rakhawa, tawassut.
Na tukija kuziongelea herufi nzito ziko saba, lakini nzito zaidi ni hizi hapa ambazo ni nne zenyewe. Kwa nini? Kwa sababu unapozitamka sio tu ulimi wa nyuma unainuka, bali na ulimi unapanda juu kushikamana na sehemu ya kinywa. Ulimi nao unapanda juu, ulimi wa mbele na ulimi wa nyuma, ukizitamka herufi hizi. Nayo ni sod, dod, to na dha. Sod, dod, to, dha. Zitamke herufi hizi, utaona ulimi wa mbele umeinuka, ulimi wa nyuma umeinuka. Tofauti na ukisema kha. Kha ni ulimi wa nyuma tu umeinuka. Gha, ghain. Gha nayo ni ulimi wa nyuma, lakini sad, dod, to na dha, hizi ulimi unainuka mbele na nyuma. So hizi huwa zinakuwa ni nzito zaidi ya zile zingine. Herufi nne. Lakini infitah kinyume cha itubaq ni kutenganisha ulimi na paa la kinywa wakati wa kutamka. Herufi zote zingine zilizobaki tofauti na herufi za itubaq, yani herufi nne zenyewe zina sifa hizo. Kwa huku hata zile herufi nzito pia zimetolewa. Tukiongelea herufi ambazo zinapanda juu kwenye kinywa zote zipo nne. Okay? Mbele kuna panda, nyuma kuna panda hivi. Okay? Mfano nikisema dhal, dhal ni ulimi wa mbele tu au ta. Nikisema ta, ulimi wa mbele tu ndo umepanda juu, ta ta. Lakini to, to, ulimi wa nyuma na ulimi wa mbele zote zimepanda juu. Hii inatengeneza kitu kama kijiko sijui. Mbele na nyuma kukiinuka, hapa katikati kunakuwa na shimo. Dha, dad, sod, sod. Ulimi wa nyuma unainuka, wa mbele pia unainuka. Ni hizi tu hapa, tofauti na kwamba herufi zingine tatu zilizobaki kha, qaf, you see, ghain, hizo ni ulimi wa nyuma peke yake. Kwa tukiongelea ulimi unaoinuka juu mbele na nyuma ni herufi nne: sod, dad, ta, dha. Hii zimetolewa zile nzito zaidi. Kinyume chake ni kutengana, infitah. Itubako kushikamana ulimi na paa, infitah kutengana. Kwa herufi zingine utakuta tu ulimi wa nyuma uko huku juu, wa mbele umeachia. Herufi zingine ulimi wa mbele ndio umepanda, wa nyuma umeachia. Okay? Lakini ambazo zinashikamana nne tu ndio ziko hivi, mbele kutagusa, nyuma kutapanda, yani kote kutapanda, nazo ni herufi nne tu. Niangalie hapa kama kuna mifano ya picha itakuwa vizuri. Tukiongelea itubaqo, Allah. Haya, sifa ya mwisho kabisa katika sifa za hasi na chanya. Insha Allah, Allah akipenda, kesho tutaanza, kesho tutakuja kuanza sifa zisizo na kinyume. Haya, itubaqo na infitah. Bismillah. Sifa ya mwisho ambayo ina yenyewe ina itubaq inashikamana mbele na nyuma. Okay? Kushikamana mbele na nyuma. Sad, dad, ta, dha. Hizi herufi ukizitaja zinaacha gap dogo dogo, iwe umeacha gap nyuma kidogo, lakini si tuangalie ulimi sana. Ulimi wa nyuma unainuka, wa katikati nao unasogea kidogo, wa mbele unainuka tena zaidi. Wa mbele na wa nyuma, huu ndo tunauongelea, wa mbele na wa nyuma. Kuna sehemu kwenye makharij tutasoma sehemu za ulimi. Ulimi una sehemu nyingi sana.
Kuna makharij ambayo herufi zake zinatokea kwenye ncha ya ulimi, zingine kwenye pembezoni mwa ulimi. Okay. So ulimi una sehemu nyingi. Sisi tunaongelea kuinuka ni huku nyuma na mbele. Herufi hizo ni sad, dad, ta na dha. Okay, huku naona nitawachanganya zaidi, lakini insha Allah kesho tuje tuifanyie marejeo hii, kisha tuendelee na ya mbele yake. Itobako na infitah. Infitah yenyewe ni kujiachia. Ulimi huenda tu ukainuka mbele, usiinuke nyuma. Okay. Au ukainuka nyuma, usiinuke mbele. So herufi zote zile nne tulizozisoma zina sifa za kuwa herufi nzito zaidi ya zile ambazo tatu zinazobakia katika herufi nzito. Herufi tatu hizo ni kha, ghain, qaf. Maana ukichukua herufi nzito ni hizi zingine, tunaongelea khasu, dhaghtu, qadhu. Kwa zile herufi nzito tumefanya tu kutoa nne ndani yake ambazo ni nzito zaidi ya hizi tatu. Mfano ukitamka dhamir, dhamir ni neno hili hapa, na ghafir, ghafir na dhamir zote ni herufi nzito, lakini hii inakuwa nzito zaidi kwa sababu gani? Kwa sababu ulimi wake wa nyuma wa mbele pia umeinuka, umepanda juu. Ba, lakini gha, gha ni herufi nzito tofauti na sauti ya ba ambayo yenyewe inazidi kidogo. Inshallah kesho tutaigusia tena, sababu nahofia nikienda mbio huenda kaona tumesoma mambo mengi alafu na kuacha. Okay, alhamdulillah tumesoma, hamna aliyopitwa nadhani. Labda ni waruhusu hii time kama kuna mwenye swali before tufunge, basi kama kuna mwenye swali agusie kidogo au ushauri ili tuparudie ambapo hapajaeleweka. Naam.
Ustaz, alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi huko nyuma kidogo umeniachaacha.
Wapi?
Ila yani hii topic toka imeanza inanichanganya kweli kweli. Ila najitahidi kurudia rudia rekodi ili nipate kuelewa.
Aha, mashallah. Okay.
Lakini sasa hizi hii ulisema alhamsi na aljahal ni opposite yake. Hii ni kutoa pumzi na hii nyingine pumzi yake inakuwa inakata. Lakini hizi zote utakuwa unajua mfano ukiwa umeweka sukuni. Kwa hiyo na hizi za kwenye rakhawa na shida na zenyewe zikiwa kwenye Qurani lakini zikiwa zina sukuni ndo ina maana ndo utajua rakhawa ni ipi na shida ni ipi.
Yeah, sahihi. Sahihi. Aha. Lakini tukiongelea herufi nzito zenyewe hazipimwi kwa sukuni, ni kila muda. Yeah. Hata tukiongelea itubako ni zile zile herufi nzito lakini nzito zaidi. Kwa hiyo nazo pia ni muda wote. Okay. Hii ni sifa ya mwisho ambayo tumeisoma, tumeigusia. Actually mimi nimeziona ni nyepesi sana. Huenda kwa sababu nimezisoma sana, lakini na imani ni nyepesi kwa wote. Itubako na ismat, yani tunapoendea huko hakuna sifa ngumu. Zitakuwa nyepesi tu, nyepesi kwa sababu ngumu ilikuwa ni ashida kuielewa atawasutu and then rahawa. Alafu tofautishe na hams na jahr.
Ustadh,
Naam.
Na hizi
Naam.
herufi za infitani gani? Ni hizi za itbaq ama ni
Aha, herufi za infitah ni zote sasa ukitoa yeah, herufi za infitah ni nyingine zote ukitoa herufi za itubako, yani toa tu herufi nne.
Salamu alaikum.
Oh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
No, mwalimu. Swali hapa.
Naam, brother Qasim.
Okay. Naam, kutoka mwanzo wa kitabu, tukianza kitabu kuna somo tulilolisoma inajiita the heavy and light letters.
Eyo.
Na kwa sasa kwa tunasoma somo tunalolisoma saizi sifatul heruf. Ilo somo la awali na somo tuliponalo hapo tulionayo hapa saizi zinahusiana kivipi? Yani utuelezee zaidi, mbona tukaanza na kule kisha tukakuja tukakutana naye hapa hivi tena, sababu naona hapa ni kama yani tumeingia zaidi na kule hatukuwa tumeingia zaidi.
Okay, sahihi brother Qasim. Tulianza nazo mwanzo sifa za herufi nzito. Tulisoma mwanzo, sio hiyo hiyo tu, hata qalqala, kwa sababu zenyewe ni za muhimu sana sana sana. Okay, that's why tumeanza nazo mwanzo kisha tukaja kuzigusia huku. Yaani zenyewe kwa kuwa tayari unafahamu kusoma Qur'an, jambo la kwanza la muhimu kuchunga sifa za herufi nzito, alafu na qalqala. Okay? Alafu hizi zingine nazo ni muhimu, lakini sasa baada ya zile tulizosoma sasa, baada ya nun sakin na tanwin, baada ya hichi na hichi, ukifanikiwa kuboresha kama kwa mujibu wa kitabu, vile vile fanyia mazoezi kama kitabu kilivyounda. Anza kuboresha sifa nzito, okay, herufi nzito, then njoo si ni qalqala, herufi ra nzito, jina la Allah umeona umesoma vizuri, nenda kwenye nun sakin na tanwin, nenda kwenye mim, toka hapo lepea mada zako, and then so shuka paka kwenye sifa za herufi. Kwa mujibu wa ule ni mpangilio mzuri pia wa kupangilia mambo yako. Kwa kuwa sifa za herufi zipo chini, zile za muhimu zimeanzishwa kule juu. Kwa sababu tumesema zile tu sio mpaka ziwe na sukuni. Herufi nzito huifahamu kwa sukuni. Na qalqala ni sifa ya herufi. Sio hiyo tu. Tutakuta tena kuna kingine kimedokezwa tena huku mbele ambacho tumekisoma tena katikati. Okay. Kwa hiyo alhamdulillah mimi nimeona pia ni njia nyepesi ya kwamba mimi mwenyewe huku nakuwa sielezei sana sababu hichi kitu tumeshasoma isti'la na istifal, okay, huku tuna kinaingia ndani zaidi, na huo ni kupanda level. Unajua kutoka darasa la kwanza unafundishwa jumlisha, la pili utafundishwa jumlisha, lakini zinakuwa ngumu ngumu, so it means kwamba level inapanda, sio tu okay, kwa na huku pia tunapanda hivyo hivyo kidogo kidogo, ambacho utafundishwa mwanzo tofauti na ambacho tena utakikuta mbele. Na imani tena ukija kusoma kwenye makharij utaona tena vitu mbona kama ni vile vile, ila tena mbona kimepanuliwa zaidi. So vitu vinazidi kuingia ndani zaidi, na huko ni katika kuifahamu Qur'an na kuiacha katika asili yake.
Ya Ustaz,
Alhamdulillah. Naam.
Kwenye hii katika hii infitah, kwa hiyo ukikutana nayo kwenye Qur'ani unaisoma ikiwa nzito ama ni nyepesi?
Ikikutana
Yaani kwa Qur'ani ukikuta, si umesema katika hii itibaki herufi nne inakuwa nzito, alafu kwenye hii infitah herufi zote zinabakia inakuwa nyepesi ama ni nzito bado?
Yeah, zinazobaki sio hatujasema nyepesi. Infitah ni sio nyepesi. Nyepesi ni istifal. Zote zinakuwa ni nzito, lakini sio haijashikana.
Oh.
Tukiongelea kushikana ni mbele na nyuma, hivi ndo kushikana hivi. Kwenye zenye sifa za kushikana hivi ni sad, dad, to na dha.
Na
Okay?
ndio.
So tukiongelea sasa infitah yenyewe sio kushikana kwamba kuna zimeachia hivi, sio kushikana bado.
Naam.
Kushikana ni hivi. Kwa hiyo ikiwa herufi nzito lakini iko hivi, hii tunasema imeachia. Ni nzito kwa sifa ya kwamba nyuma kumeinuka, lakini imeachia mbele.
Yeah, ni tofauti kidogo. Alhamdulillah. Ni brother yetu huyu Abdul, tumemzoea.
Salamu alaikum mwalimu. Salamu alaikum mwalimu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh kutika Shibura.
Nilivyofahamu mimi ni kuwa hizi harufu nne ndo nzito zaidi ya zile harufu zote saba.
Eiwa, sahihi.
Hizi ni harufu, so hizi ni nzito kwanza, ni nzito hizi harufu nne ni nzito namba 1, alafu zile harufu saba ni nzito mara namba 2.
Eiwa. Mashallah, kama alivyosema Ukhti Kashbura hapo. Zile zilikuwa ni nzito, lakini tukiongelea nzito zaidi ndio hii namba 2 yake hapo.
Hapa nne.
Okay? Kwa hiyo tumeingia ndani zaidi. Alhamdulillah. So tuchukue leo mpaka hapo.
Ustadhi, hizo herufi nzito nzito ambazo ziko saba, si ndo ziko kwenye inanilia ya shida au?
Hapana. Herufi nzito ni tofauti na herufi imara.
Ziko hapa.
Herufi imara ni tofauti. Herufi imara ndo ashidda. So tusichanganye pia ashidda na herufi nzito. Nzito ni isti'la, yani vitu viwili tofauti. Ukiongelea ashidda ni kitu imara.
Imara.
Unasema rajulun, rajulun shadidun, mtu mwenye nguvu. Shadid ni ashidda, you see? Tofauti kabisa na ukiongelea isti'la, mtu mnene. Mtu mnene yeye akisimama kwenye mizani anapima uzito wake, kawaida mtu mnene atakuwa na kilo nyingi, ni mtu mzito huyu. Lakini sio kwamba mtu mwenye nguvu au mtu imara yeye akisimama kwenye mizani na yeye atakuwa mzito. Hapana, yule huenda kajenga mwili wake, lakini huyu mwingine yeye amekula vizuri, kala sana, amekuwa mnene. So ni vitu viwili tofauti, nzito na imara, tofauti hivi vitu.
Na za herufi za kalkal ni
Qalqala zile ni kugonga.
Okay.
Okay. Qalqala ni kugonga. Hiyo ni sifa nyingine hiyo. Taikuta insha Allah.
Shukran ustadh.
Qalqala ni kugonga. Alhamdulillah. Okay, inshallah tuchukue leo mpaka hapa, ni saa na dakika 47, nadhani inatosha kwa leo kabisa. Kesho inshallah tutakuwa na swali la siku. Leo tusimamie hapa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran wa jazakumullahu khair wa ma'as salam insha Allah.
Salam.
One day.
See you in Jannah.
See you in Jannah.
Yeah, see you.